Ni kutoka hapa jijini Dodoma, ikiwa ni siku chache tangu kutokea kwa kifo cha Malkia Elizabeth wa pili kilichotokea huko nchini Uingereza. Hapa jijini Dodoma, Mwananchi Digital imefanikiwa kumnasa Mtanzania aliyejibiwa barua na Malkia kwenye exclusive interview. Karibu uungane nasi kwenye Mwananchi Digital kutoka hapa jijini Dodoma.
Kwa majina naitwa Leonard Majige, ni mkazi wa jiji la Dodoma. Miaka ya nyuma 2017 niliweza kumwandikia barua Queen Elizabeth au Malkia Elizabeth wa pili ambaye kwa sasa ni marehemu na siku ya leo ndo anastiriwa mahali panapotakiwa. Barua husika ilikuwa inahusu swala la bunge la Commonwealth liweze kuanzisha mwenge wa kupinga ugaidi. Nilimtumia yeye Queen Elizabeth ili apeleke ujumbe katika bunge la Commonwealth ili aweze kushawishi na ili swala liweze kutimilika. Kwa hiyo kweli baada ya muda mchache kama wiki mbili na nusu alinijibu na barua ninayo ambayo mheshimiwa mwandishi kama unavyoiona hapo, nadhani unaiona vizuri. Alinijibu kwa hoja ya kwamba ana mambo mengi ya kufanya na isitoshe ameshukuru kwa hili wazo, kwa hiyo hataweza kulitekeleza. Kwa hiyo niliguswa masuala ya ugaidi duniani yanavyofanyika huku na kule, lakini baada ya kupata taarifa ya huu msiba nimesikitika sana sana sana.
Na pengine hii ni barua yako ya ngapi unamwandikia Malkia? Na ilikuwa pengine ni ndoto yako au ilitokea tu ukapata ule, au ni msukumo gani hasa ulikugusa kwamba bwana, nikitumia barua hii Malkia atachukua uzito
Hii ilikuwa ni ndoto yangu kuhusu masuala ya mtikisiko wa ugaidi duniani ambapo unafanyika huku na kule huku na kule. Ni hicho tu.
Wengine watajiuliza pengine mzee Majige nini ambacho kilimsukuma? Pengine aliwahi kuwa mpigania uhuru, pengine hebu tufahamu hasa, yani hiyo connection inatoka wapi kati ya mzee Majige kuona kwamba hebu nizungumze jambo na Malkia?
Kwa ujumla mimi nafuatilia sana taarifa mbalimbali za ndani ya nchi na nje ya nchi. Hususan hakuna kitu ambacho ninapenda kama kitu kinaitwa amani. Amani. Na hili swala la ugaidi likitokea sehemu yote, asilimia kubwa wanakufa watu wasiokuwa na hatia. Ndio maana nikaamua kuandika swala hili lifike sehemu husika ili bunge la Commonwealth liweze kushughulikia swala hili.
Kwa nini ulimchagua Malkia hukuenda kwa mtu mwingine yeyote?
Nilimpenda Queen Elizabeth kwa sababu ni kiongozi ambaye yupo katika nyadhifa ya juu katika bunge la Commonwealth. Kwanza kwa kumwangalia yeye ni mama na mama ana uchungu anapoona watu mbalimbali wanapata matatizo hapa na pale. Kwa ujumla mama huwa ndio anaopokea ule mzigo kwa kulia na uchungu na kuomboleza kuliko hata mwanaume. Ndio maana nikampenda Queen Elizabeth.
Na mawasiliano yake ulipataje?
Mawasiliano yake niliyapata kwa njia ya mtandao. Niliingia kwenye mtandao, kwenye Google, nikamsearch, nikamuona, nikasema ngoja niwasiliane naye kwa njia ya barua tu, kwa njia ya posta tu.
Na alivyokujibu kuwa hawezi kushughulikia swala lako ulijisikiaje?
Samahani kidogo. Nilijisikia raha. Kwanza niliona kiongozi wa juu wa kitaifa tena wa kidunia mwenye nguvu ya dola kunijibu mimi mtoto wa mkulima barua yangu. Yaani inaonekana ni mama ambaye habagui jinsia, habagui uwezo wa mtu, habagui kabila. Na utaratibu huu ndio nimejifunza lile neno linalosema nani kama mama? Hakuna kama mama. Tusiende mbali, hata mfano hapa nyumbani sasa hivi tuna Mama Samia, anaangalia chini wa vijana wake, watoto wake wanavyoishi, na anahakikisha kila kitu kinaenda sawia.
Na mzee wangu Malkia sasa hivi ametutoka na leo watu wanamsitiri. Pengine nini hasa ambacho unakikumbuka kutoka kwa
Mimi nakikumbuka kuwa mama huyu alikuwa ni mtu wa watu na alikuwa anafuatilia swala moja baada ya jingine. Kwa majumuisho, sehemu mbalimbali ambazo ametembea hata hapa Afrika, Alikuwa akifuatilia, akitoa taarifa sehemu fulani anakuja kufuatilia. Kwa hiyo hoja ya msingi ni tumuenzi kwa mema na kwa heshima yake na alivyokuwa akijishusha hata nchi za Afrika. Kuna baadhi ya nchi za Afrika kaja mara mbili hapo, nadhani Sudani au Somalia, kitu kama hicho. Kwa hiyo hapa tujifunze kwa Malkia Elizabeth ambaye kwa sasa ni marehemu, tujifunze hata kwa viongozi wetu wa nchi za Afrika, tujifunze ya kwamba Queen Elizabeth alikuwa ni mtu wa watu.
Sisi tulipokea uhuru wetu kutoka kwa Queen Elizabeth.
Ndio,
Watu wengi wanasema ni malkia wa mwisho kututawala.
sawa sawa.
Pengine tu kwa mtazamo wako pamoja na tathmini yako kiujumla, nafasi yake kwenye ukombozi wa bara la Afrika, hasa uhuru wa mataifa ya Afrika, pengine ni upi hasa?
Mfano hai tunakuja hapa nyumbani. Nadhani kwetu alikaa miaka miwili tu kusimamia kidogo, baadaye akamwachia nafasi mwalimu. Kwa maana yake hapa inaonyesha Queen Elizabeth hakuwa mtu mwenye uroho wa madaraka. Alikaa siku miaka nadhani miwili tu akamwachia mwalimu. Sasa si mnataka jamani muwe huru? Okay, fine. Na wacheni sasa muwe huru, na akaondoka bila matatizo wala kujatokea vurugu mechi kama sehemu nyingine. Anapoingia mtu mweupe akitoka ni hatari. Lakini Queen alimkabidhi mwalimu nchi ikiwa salama kabisa.
Pengine wakati wa makabidhiano, mzee wangu, wewe ulikuwepo, na kama unakumbuka pengine umri wako.
Hapana, nilikuwa bado mdogo, ni nafuatilia Hansard. Nasoma Hansard.
Ndiyo.
Ndio.
Na Malkia anasifika sana kwa kauli zake, upole wake. Pengine ni kauli gani ya Malkia ambayo wewe unaikumbuka?
Malkia kwa majumuisho alikuwa anapenda amani. Ni amani zaidi. Yaani amani, kwenye amani, alikuwa ni mtu hodari kabisa. Yaani alikuwa ndo number one, amani. Kila mtu awe huru kuwa na amani. Hiko ndio kitu cha msingi, si tukisahau kwa mama.
Na pengine kuna jambo jingine ambalo umeshawahi kuliandika pengine au
Hapana, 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 ni hilo tu.
na pengine mara baada sasa ya kukujibu barua yako hii, ni hatua gani nyingine ambazo ulizichukua ama wewe ulitulia tu kwamba hajanipokea?
Kwa ujumla nimetulia, ila bado naendelea tu kukuna kichwa na kuendelea kukusanya vitu kwenye kichwa changu na mambo mengine muhimu sana. Endapo siku nikibahatika kumpata Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, yeye kuna jambo muhimu sana nitamueleza mwenyewe atafurahi kwa maslahi ya taifa, kwa sababu nikiliongelea wazi wazi hivi mtu mwingine anasema mimi bwana Mheshimiwa Rais ndio hili wazo la kwangu. Hii ndio naikataa. Tuna tatizo lingine Waswahili, nadhani sijui Waswahili, unaweza ukatoa story fulani kabla hajamfikia mlengwa, yeye anasema yeye ndio kapeleka wazo. Kwa hiyo ndio maana na taarifa moja nzuri sana hii, naamini nikimwona Mama Samia live ana kwa ana, nikimwambia mwenyewe atafurahi, ni la kwa maslahi ya taifa. Ila mwingine hapana, si wahitaji watu wengine, si wahitaji.
Pengine ujumbe wako sasa wakati huu ambapo tumemwacha Malkia, ujumbe wako kwa Watanzania, ujumbe wako kwa viongozi hasa na hao ambao wamesalia ni nini?
Wajifunze kwamba kwanza duniani tunapita. Wajifunze kazi uliopewa na dhamana uliopewa ni ya muda mfupi. Mheshimiwa Queen Elizabeth nadhani amemaliza muda wake 2022, atakuwa amefikisha miaka 96 nadhani. Na ingawa shughuli zao wao huwa ni za kifalme, anakaa mpaka afariki eneo la kazi, sisi kwetu tuna muda fulani inabidi ung'atuke. Tujifunze, endapo wewe umri wako ukiwa kama umezidi kwa sheria zetu za hapa nyumbani, ng'atuka, waachie wengine. Sio uendelee kuwa mloa madaraka, ukae tu ukae tu. Hapana, sisi huku kwetu hatuna ufalme, hatuna malkia. Labda kitu kingine tuje upande hata wa sisi wote ni waja wa Mwenyezi Mungu, hakuna atakayekaa milele katika ulimwengu huu. Kwa vijana, familia, kama una ndugu yako kiongozi kapata nyazifa, sio wewe ile nyazifa ndio ikawa sasa tena ya kuwanyanyasia wananchi. Unapita na gari, unaendesha fujo fujo, unajua kutana na traffic, unawajibu unavyotaka wewe. Mfano, kuna tukio moja lilitokea hapa kama wiki mbili tatu la mtoto wa Mheshimiwa Simbachawene. Kuna neno moja zuri sana Mheshimiwa Simbachawene alilisema. Kwa jamani, huyo ni mwanangu kweli, sheria ifate mkondo wake. Mheshimiwa Simbachawene nampigia saluti. Yule ndiyo kiongozi. Aliliweka wazi, jamani, sheria ifate mkondo wake. Kwa hiyo tujifunze hata na sisi hapa nyumbani.
Wewe mtu binafsi, mtu mwenzangu na mimi, ukiwa tena ndugu yako ana ngazi za juu, usifanye vituko vya ajabu ajabu eti kwa sababu wewe bwana mkubwa fulani, sijui shemeji yako, sijui mjomba wako. Hapana. Mfano, kabla Mheshimiwa Hussein Mwinyi hajawa rais Zanzibar, mimi ni mkazi wa Area C. Hussein Mwinyi tulikuwa tunafanya naye mazoezi sana jioni akiwa waziri wa mambo ya nje. Tunaongea naye mambo mengi sana. Tunacheka, tunafurahi. Yaani mtu ukimwona namna hiyo utasema huyu waziri wa mambo ya ndani kweli, lakini kiongozi alikuwa kajishusha. Sasa hivi kawa rais. Tujifunze hata hapa pa nyumbani kwa Hussein Mwinyi. Yaani tosha kabisa. Yaani yule ni kamanda ambaye alikuwa na vision ya kuona mbali. Alikuwa anajishusha, sio mtu wa vituko na matunda yanaonekana. Tujifunze kwa hilo hapa hapa pa nyumbani, tusiende hata mbali kwa Elizabeth, hapa pa nyumbani kwa Hussein Mwinyi. Ni mtu ambaye ukikuta tunaongea naye kipindi cha mazoezi, tunatembea jioni, anacheka, anafurahi, yuko peke yake, hadi unashangaa, waziri wa mambo ya ndani huyu. Lakini watu wengine yeye akitoka gari tinted, akirudi tinted, mtu akujificha ficha. Kazi zina mwisho wake jamani. Na kuna kipindi kila mtu atauonja umauti. Je, ukiondoka umeacha nini hapa?
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.